Wow. Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena nakutana nawe mwanafamilia wa Simulizi Arena kwa ajili ya kusikiliza kipande cha sita cha simulizi ya Isabella. Niseme kwanza sorry kwa kutokuwa hewani kwa hizi siku mbili tatu, ni kutokana na matatizo kidogo ya sauti kwamba siko vizuri, mambo mafua kidogo, ndio maana nimeshindwa kuwa hewani kwa hizi siku mbili tatu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu sasa naendelea vizuri, na ndio maana nimeona bora nikuletee leo simulizi hii ya Isabella sehemu ya sita. Basi kabla tujaendelea na sehemu ya sita, nipende kidogo kukukumbusha wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tano ya simulizi ya Isabella. Katika sehemu ya tano tulikuwa tumeishia pale kijana Kevin alikuwa tayari ameshatoka kule alipokuwa amevamia katika ile kambi ya magaidi, na sasa alikuwa anaapishwa na Mheshimiwa Rais kuwa miongoni mwa walinzi ambao watakaokuwa wanamlinda Mheshimiwa Rais. Na Kevin alikuwa anashuhudiwa kabisa na binti Diana wakati alipokuwa anaapishwa. Vile vile binti wa Mheshimiwa Rais anatokea kumpenda sana Kevin baada ya kumuona akiwa pale anaapishwa na baba yake. Sasa kwa upande wa binti Isabella, tayari naye alikuwa ameshajiunga na lile kundi la magaidi, na sasa walikuwa wamevamia hospitali kwa ajili ya kuweza kumwokoa kijana Rashidi ambaye kwa muda huo alikuwa kwenye hali mbaya sana. Sasa Isabella yeye ndio alijitoa kwenda kabisa kuvamia ndani ya hospitali ile na kuweza kumteka nesi ambaye alikuwa amesogea pale kwa ajili ya kuweza kumsaidia binti Isabella. Sasa binti Isabella anafanikiwa zoezi lake hilo na kuamrisha walinzi hospitali ile waweze kuweka silaha za uchini ili tu waweze kufanya kile kitu ambacho walichotaka kukifanya kwa muda huo. Lakini kumbe taarifa zinafika katika jeshi la nchi hiyo, na sasa wanajeshi walikuwa njiani kwa ajili ya kuelekea huko palipotokea kizaazaa. Je, nini kitaendelea? Wakina Isabella walikuwa hawana silaha za kutosha, wataweza kupambana na jeshi la nchi hiyo? Nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Basi ungana nami mimi Victor Dismas katika simulizi hii, na usisahau mtunzi wa simulizi hii anaitwa Elias Mziwanda. Unaweza kumpata kwa nambari 0654 73 17 42. Basi karibu sana kusikiliza kipande hiki. Pia usiache kubonyeza neno subscribe. Karibu sana. Basi kundi la kina Isabella wanamuingiza ndani kijana Rashidi kwa ajili ya kuweza kuondolewa zile risasi ambayo iliyokuwa ndani ya mwili wake, na binti Laura ndio alikuwa anasimamia zoezi zima la kuweza kumtoa Rashidi risasi ambayo iliyokuwa katika mwili wake. Binti Isabella, Peter pamoja na Matias wao walibakia nje kuhakikisha kwamba wanalinda usalama, huku kila mmoja akiwa ameshikilia mateka wake akiwa na lengo tu la kuhakikisha kwamba taarifa hizo haziwezi kutoka ndani ya hospitali hiyo. Lakini taarifa hizo kumbe tayari zilikuwa zimeshatoka na wao walikuwa wajui jambo lolote lile. Kiukweli, ilikuwa ni kizaazaa kwao. Wao walikuwa wajui kwamba taarifa zile tayari zimeshafika katika kambi ya nchi hiyo, na sasa wanajeshi walikuwa tayari kuja katika eneo hilo. Basi wala haikuchukua hata muda mrefu, na hata kabla Rashidi hajaondolewa risasi katika mwili wake, kundi la wanajeshi lilikuwa tayari limeshaingia katika eneo hilo, na hali ilikuwa imebadilika sana. Kulikuwa na tafrani ambayo ilikuwa haielezeki katika eneo hilo.
Wenye kukimbia tayari walikuwa wanakimbia, wenye kujificha chini ya vyupa na sehemu mbalimbali nao walikuwa tayari wameshaanza kujificha. Kiukweli hali ilikuwa imebadilika sana. Wakina Isabella pamoja na kundi lake hawakutaka kuwa na mchezo, yani waliamini kwamba wafanye wafanyavyo lazima waweze kuondoka pale. Kwa jinsi wanajeshi walivyokuwa wengi, Isabella yeye mwenyewe aliamini kwamba hawakuwa na ujanja tena. Kiukweli hali ilikuwa mbaya sana kwa upande wao, ila wangefanyaje? Mama, ulinikataza lakini sikukusikiliza. Ona sasa kinachonikuta leo. Peter mimi. Ilikuwa ni sauti ya Peter akiwa anakumbuka maneno ya mama yake. Mama yake alimwambia kwamba asije akaingia katika kikundi cha magaidi. Sasa hali ilikuwa mbaya kabisa upande wao. Basi baada ya Isabella kuona hivyo, aliamua labda wakishikilia nesi wale linaweza kuwa nafasi kwao kuweza kuto kushambuliwa. Lakini ilikuwa kazi bure. Picha inaanza kwanza, nesi wale wanapigwa risasi kuashiria kwamba kuwateka manesi wale sio sababu kwamba wao watashindwa kufanya kazi yao. Tayari Rais Clinton alikuwa ameshapata taarifa kwamba majasusi hao walikuwa wamevamia hospitali hiyo, na yeye ndio aliyekuwa ametoa amri kwa jeshi hilo ili waweze kuua wale watu waliokuwa katika eneo hilo. Hakikisheni kwamba kwa gharama yoyote ile, hata kwa kusababisha mauaji, lakini muwanase wote na kuwaleta kwangu wakiwa wazima kabisa. Kupitia hao itakuwa rahisi kutambua bosi wao mkuu na hayo makao yao makuu yapo wapi, na nataka kuhakikisha kwamba namaliza kabisa kundi hilo. Hapo nitakuwa na amani kidogo. Kumbe ilikuwa ni amri kutokea kwa Rais Clinton. Lakini hali hiyo iliwashangaza sana raia pamoja na wafanyakazi wengine waliokuwepo pale hospitalini. Kitendo cha kuona jeshi linamaliza maisha ya wenzao kwa ajili ya kuwanasa majasusi hao, hakika kiliwaumiza sana, na waliamini kwamba hiyo sio sahihi kabisa na kile ambacho jeshi hilo limeweza kutenda. Isabella, Peter pamoja na Matias hawakuwa na cha kufanya, kwa sababu waliamini kwamba hata kama wakitaka kujitetea hawataweza, kwa sababu kwanza jeshi hilo lilikuwa ni kubwa sana na walikuwa na silaha zenye uwezo mkubwa sana, na wao hawakuwa na silaha, pia hawakuwa na nguvu ya kuweza kupambana na jeshi hilo. Lakini pia wakina Isabella waliamini kama watapambana, Rashidi atapoteza maisha yake kwa sababu ya kukosa matibabu. Isabella aliona bora wakamatwe ili Rashidi aweze kutibiwa kwanza. Kweli kirahisi sana waliweza kukamatwa Isabella, Matias pamoja na Peter. Vile vile Laura na yeye alikamatika kirahisi kabisa. Rashidi anapigwa pingu huku akiendelewa kufanyiwa operation ili akipona tu aweze kupelekwa kwa Rais Clinton. Basi baada ya kuhakikisha kwamba wote wamewekwa chini ya ulinzi, jeshi lilibaki nusu pale kuimarisha hospitali ile kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia na kuweza kuleta madhara, huku jeshi lingine likiondoka pale na kuelekea sehemu ambapo wakina Isabella na kundi lake ilitakiwa waweze kupelekwa. Jamani, maisha yangu yote sijawahi kufurahi na mwanamke zaidi ya kusikilizia utamu wa sabuni tu. Sasa nendaje kufa bila hata ya kuonja ladha ya mwanamke jamani? Maneno ya kijana Peter yalimfanya Matias aweze kucheka. Yani Matias alicheka sana, lakini hata Isabella alijikuta anashindwa kujizuia. Alicheka sana kutokana na hiyo kauli ya Peter ambazo alizokuwa anazungumza kwa wakati huo. Kiukweli lilikuwa ni jambo la kufurahisha sana, japokuwa walikuwa kwenye wakati mgumu, lakini wangefanyaje? Basi ndiyo ilikuwa ni furaha kwao. Kwa Peter ilikuwa ni uchungu, lakini kwao ilikuwa ni kicheko. Hatimaye Isabella pamoja na kundi lake wanafikishwa katika eneo husika ndani ya kambi ya kijeshi. Kwanza kabisa, kabla hawajafanyiwa chochote kile, walipewa chakula safi kabisa ili waweze kula. Ila binti Laura yeye aligoma kabisa kula chakula kile na hakutaka kabisa, kwa sababu alihisi labda kinaweza kuwa na sumu. Lakini pia ni sababu ya mahaba ambayo aliyokuwa nayo juu ya kijana Rashidi. Laura aliamini labda Rashidi anaweza kupoteza maisha kule alipokuwa amepelekwa hospitali. Vile vile Matias naye aligoma kula, hata Isabella hakula kabisa chakula hicho. Aise, yani mnakataa chakula? Hey, mimi nakula eti. Bora kula kwa mara ya mwisho aise, maana naona kabisa baada ya hapa ni mateso hadi kufa. Bora nife nikiwa nimeshiba kabisa, ili kusudi nikutana na malaika basi nisiwe na njaa, alisema Peter kama kawaida yake, na alifakamia chakula chake chote alikimaliza, kisha akachukua sahani ya Isabella akala chote. Baada ya kumaliza sahani mbili, hapo sasa aliamini kwamba alikuwa ameshiba. Bas hawakuchukua muda mrefu, walimuona Rais Clayton akiwa amefika pale tena, alikuwa karibu kabisa na kijana Kevin. Kitendo cha Isabella kuweza kumuona Rais Clayton, alijikuta anashikwa na hasira sana. Yani alijikuta na hasira sana kiasi kwamba, yani mpenzi msikilizaji, siwezi nikazungumza ni jinsi gani hasira ambazo alizokuwa nazo binti Isabella juu ya yule rais ambaye alikuwa amekuja pale, mithili ya mbogo ambaye alikuwa ametengwa na jamii yake, alafu muindaji akampunyua na risasi. Sasa hapo hasira alizokuwa nazo mbogo huyo ndio hasira alizokuwa nazo binti Isabella hapo. Yani alitamani hata kumvamia na kumaliza maisha yake hapo hapo, lakini nafasi hiyo hakuwa nayo binti Isabella. Isabella aliumia sana kuona kwamba anaweza kufa na kumuacha adui yake angali bado akiwa anaishi. Lakini pia Isabella alipomuona kijana Kevin, moyo wake ulishtuka sana hadi akajikuta anashangaa mwenyewe. Alikumbuka mambo mbalimbali yaliyokuwa yametokea baada yeye kukutana na kijana Kevin, lakini alishangaa kumwona Kevin akiwa karibu kabisa na adui yake, tena yeye ndio akionekana kama ni mlinzi kabisa wa adui yake ambaye anafikiria kumaliza maisha yake wakati wowote ule. Isabella alimtizama Kevin, lakini hata Kevin alimuona Isabella, lakini wala hakuonyesha hata kumjali, hakumjali kabisa. Tena alionekana kama vile amtambui binti Isabella, hadi Isabella akabaki kumshangaa kijana Kevin. Ina maana kweli kwamba Kevin hata aonyeshi kushtuka kuniona au labda watakuwa mapacha hawa, labda nitakuwa nimemfananisha, lakini hapana, ni yeye yule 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 Kevin, kwa sababu jinsi anavyotembea ni sawa sawa. Yalikuwa ni mawazo ya binti Isabella baada ya kuweza kumwona Kevin pale. Lakini Laura, Matias pamoja na Peter walivyomwona Kevin vile vile walishtuka sana. Peter akajikuta akilopoka. Inamaanisha kwamba yule Kennedy kwa sasa ameamua kuhamia serikalini tena, kashakuwa mlinzi wa Rais Clayton, adui yetu. Ama hakika huyu Kennedy ni msaliti mkubwa sana. Amesahau kila kitu, kwamba amesahau kwamba amemsaliti hadi master ambaye alitulea.
Kama nitaishi baada ya hapa, sitamwacha huyu msaliti. Lazima nitamsaka na kumaliza maisha yake. Lazima, lazima kabisa. Yalikuwa ni maneno ya Peter baada ya kumwona Kevin, ambapo wote walikuwa wanamtambua kwa jina la Kennedy na sio Kevin kama ambavyo Isabella na wengine walivyokuwa wanamfahamu. Lakini maneno ya Peter hakuna hata mmoja ambaye aliyekuwa anayasapoti. Wewe mwenyewe kwanza mwoga kama nini, utaweza vipi kushinda na Kennedy wewe eh? Una uwezo huo? Laura alimwambia hivyo Peter. Wakati wakiwa bado wametulia, Rais Clinton alitoa tamko kwamba wateswe hadi waseme mahali bosi wao mkuu anapopatikana na jina lake ni nani. Kisha wakishasema basi wapigwe risasi. Basi mmoja baada mwingine alianza kuchukuliwa. Kibaya zaidi, mtesaji ambaye alipewa jukumu hilo alikuwa anajua kutesa kweli kweli, yani alikuwa hana hata huruma ise, hakuwa na utani kabisa. Yani ni mtu ambaye ukikutana naye kwanza vidole vyake tu vinaonyesha kabisa kwamba mtu huyo anajua kufinya ile kisawasawa, yani vidole kama prize, ndio kama prize, kwa sababu mtu huyo alikuwa ni specialist hasa katika masuala ya utesaji, yani katika jeshi la nchi hiyo yeye ndiyo alikuwa mtesaji. Sasa pata mchezo huo. Basi kwanza kabisa alichukuliwa Matias akaingizwa ndani ya chumba cha mahojiano. Kitendo cha kuingia tu ndani ya chumba hicho, kudadadeki. Kwanza kabisa ni anashuhudia mtu ambaye amepigwa risasi na ubongo wake ukiwa umemwagika kabisa pale chini. Matias kuona vile alijikuta kweli hakuna utani ambao ulikuwa unaendelea pale. Basi alihisi kwamba wameingia choo cha kike na sio cha kiume. Basi mtekaji wa kwanza kabisa akawasha bangi yake mbele ya Matias huku akiwa hana habari kabisa. Akavuta bangi yake huku akimtazama Matias. Baada ya kumaliza akamsogelea Matias kisha akamtizama na kuanza kutabasamu. Matias baada ya kumuona yule jamaa akiwa na tabasamu, basi na yeye akaanza kutabasamu. Jamaa akampiga ngumi moja ya kifua. Aise, ngumi ilikuwa ni ngumi jiwe kabisa kwa kijana Matias. Matias alijikuta mpaka akiwa anatema damu. Hiyo ni salamu yangu kwako kwanza, kwa watu kama ninyi. Haya, nahitaji kujua, ukiachilia Rashidi yule kiongozi wenu, jina la bosi wenu mkubwa anaitwa nani? Aliuliza kijana huyo ambaye ndio alikuwa anamtesa Matias pale. Mimi sijui chochote bosi wangu, namfahamu mimi ni Rashidi, sio mwingine, alisema Matias kwa uoga sana. Kura dadiki zako unachukulia nacheza hapa na kumaliza ili nionyeshe mfano kwanza. Jamaa hakuwa na huruma kabisa, yani hakuwa na huruma, na kama utani vile. Matias alikuwa amedhania kwamba jamaa yule alikuwa anadanganya, lakini alijikuta anapigwa risasi ya kichwa na kupasuliwa ubongo wake. Kiukweli Peter kusikia sauti ya risasi kabla hata zamu yake haijafika, lakini alijikuta hadi anaachia mkojo akijua kabisa Matias ameshafariki dunia. Kweli mtekaji yule alikuwa ametoka akiwa ametapaka damu. Alipofika tu akawa anataka kumchukua Peter, lakini Peter kwa uoga akawa anarudi nyuma tena, alikuwa anajificha kwa binti Isabella. Wakati huo suruali yake tayari alikuwa ameshaikojolea kutokana na hofu ambayo aliyokuwa nayo juu ya kuweza kupoteza maisha. Cheze ya kifo wewe. Jasusi naye ambaye alikuwa ni gaidi wa kushiba, eti anaogopa kufa. Sio mchezo. Wakati huo mambo yakiwa yanaendelea kule kwa watesaji, Rais yeye alikuwa eneo hilo ametulia huku akisubiri majasusi wale ambao wakina Isabella, yani wale magaidi, waweze kuteswa na kuweza kumpatia majibu. Kule kwenye chumba cha wale magaidi, hatimaye Peter anaachwa na kuchukuliwa binti Isabella ambaye yeye ndiyo alikuwa anaonekana mdogo kushinda wote. Isabella alivyokuwa amechukuliwa pale, basi kwa upande wa binti Laura, yeye alihisi kwamba ni vyema kabisa, kwa sababu aliamini kwamba Isabella atakufa, yani kwa uwivu tu wa kimapenzi juu ya kijana Rashidi. Laura kujali kwamba hata wapo katika matatizo makubwa sana, yeye alitamani tu Isabella aweze kupoteza maisha. Isabella basi alivyoingia ndani ya chumba kile, kwa macho yake alishuhudia mwili wa Matias ukiwa hapo hapo chini. Yani alifikiria kwamba na yeye atapoteza maisha na misheni yake ambayo iliyokuwa anataka kuifanya basi isingeweza kufanikiwa tena. Yani alikuwa na lengo tu la kuweza kuondoa maisha rais wa nchi hiyo. Mtoto wa kike Isabella alijikuta tu akisema, naomba usiniumize, nipo tayari kusema chochote na kutoa ushirikiano wote, lakini kwanza naomba nifungulie hizi nyororo kwanza. I say, Isabella alisema hivyo. Jamaa na yeye kwa sababu alimuona kwamba yule ni binti mdogo. Na hakika Isabella alikuwa ni binti mrembo sana kuanzia muonekano wake. Basi mwanaume yeyote kamili lazima tu ashtuke pindi anapomuona binti Isabella. Basi jamaa yule alijikuta anashikwa na tamaa, ili kabla hata hajamfungulia minyororo Isabella, kwanza aliamua kukizi haja zake, ndipo mambo mengine yaweze kuendelea. Alimgeuza Isabella na kumshikisha kiti ili kuweza kumuingilia. Wakati huo Isabella alikuwa bado hata bikira yake haijatolewa. Hilo lilikuwa kosa kubwa sana ambalo jamaa alikuwa anataka kulitenda, ajue muziki wa binti Isabella. Kiukweli Isabella alikuwa kwenye wakati mgumu sana, ila kabla jamaa yule hajafanya chochote kile, Isabella aliwahi akashika korodani za jamaa yule, akazing'ang'ania korodani zile kisawasawa, yani alizing'ang'ania kwa nguvu zote. Jamaa kwa babe wake alimkita ngumi Isabella za kutosha, lakini Isabella alikuwa bado ameng'ang'ania zile korodani. Ndio kwanza alikuwa amezibana kwa nguvu zote na kuzivuta. Jamaa ilifika hatua akajikuta anazimia ndani ya chumba hicho akiwa na mtoto wa kike Isabella. Basi Isabella anafanikiwa kupata silaha. Kwanza kabisa anazikata zile nyororo ambazo zilizokuwa mguuni na kubakia huru. Kimya kimya Isabella anatoka sasa akiwa na lengo la kuhakikisha kwamba anawasaidia wenzake ili waweze kuondoka katika eneo hilo. Lakini je, alikuwa na tatizo kwamba askari walikuwa ni wengi sana katika eneo hilo, ukizingatia rais yupo katika eneo hilo. Askari walikuwa wengi mno na ulinzi ulikuwa ni mkubwa sana kutokana na rais kuwepo katika eneo hilo. Na Isabella aliamini kutoka pale wakiwa wazima sio rahisi, lakini kwa kuwa maji alikuwa tayari ameshayavulia nguo, atafanyaje? Ilibidi tu waweze kutoka hivyo hivyo. Mungu nisaidie niweze kutoka hapa, bado nina kazi kubwa sana, sitaki kuishia hapa mimi. Baada ya kusema hivyo, binti Isabella alinyata taratibu hadi alipokuwa askari mwingine kwa nje pale. Basi akamvamia kimya kimya na kumvunja shingo huku akiwa amemziba mdomo. Yani Isabella alikuwa anaua kimya kimya mtoto wa kike. Alikuwa ni mtu hatari sana. Alipata silaha nyingine na akawa na silaha mbili sasa. Alikuwa na silaha yenye uwezo mkubwa zaidi ya ile silaha ya kwanza. Tayari sasa alikuwa anavuta hatua kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wenzake pale walipokuwepo. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wakati Isabella anafikiria kutoka katika lango la pili la Sehemu hiyo. Habari zinafika kwa Rais Clayton kwamba Rashidi ambaye alikuwa hospitalini mara baada ya kuondolewa risasi ndani ya mwili wake na kisha kuongezewa damu ameweza kuzinduka na mwanaume akiwa peke yake amesababisha balaa kubwa katika kikosi cha jeshi ambacho kilikuwa kimebakia pale hospitali kwa ajili ya kuweza kumlinda pale. Hawezi amini, askari jeshi karibia 30 walijikuta wanazidiwa uwezo na mtu mmoja alikuomba msaada kwa Rais Clayton. Chezea Rashidi alikuwa ni mtu hatari sana. Hadi kupewa nafasi ya kuongoza kundi la kijasusi au wale magaidi lilikuwa sio jambo la mchezo, ni jitu ambalo lilikuwa ni jitu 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 na nusu. Hivyo ndivyo alivyokuwa kijana Rashidi. Habari hizo zilipelekea Rais Clayton atoe amri sasa kwamba Isabella na wenzake waweze kuhifadhiwa ili kusudio jeshi litumwe kwanza kwenda kumdhibiti Rashidi pale hospitali. Hali ilikuwa mbaya sana, kwani Isabella alikuwa ameshashtukiwa kwamba kashaanza kusababisha mauaji, hivyo ikawa mshike mshike ndani ya kambi hiyo. Isabella na yeye kuona ameshtukiwa pale, mtoto wa kike akaona isiwe kesi aisee, liwalo na liwe, kama kufa na kufa, acha nife nikiwa napambana. Laula kamata hiyo, alimrushia Laula silaha moja ili aweze kujitetea, waweze kutoka ndani ya kambi hiyo. Laula alikata nyororo zake na kisha kumkamatia Peter. Wakati huo Peter alikuwa anajihisi tayari ameshakufa na alikuwa bado tu kuzikwa. Laula anasaidiwa kwa mara ya kwanza na binti Isabella ambaye muda wote alikuwa anahitaji kuondoa maisha yake. Isabella, Laula na Peter ilibidi sasa waweze kutoka ndani ya kambi hiyo, lakini kabla hata hawajafika mbali mahali uwezi amini, Kevin akiwa ameongozana na kikosi cha jeshi walikuwa wamezunguka na kuwaweka mtu kati. Isabella alimtazama Kevin kwa hasira sana. Kevin huyo huyo akawanyang'anya silaha na kuwaweka chini ya ulinzi tena kwa mara ya pili tena. Aise, Isabella hakuamini kabisa kwamba Kevin yule yule ambaye amewahi kumsaidia hadi anajikuta moyo wake unaanza kumpenda, hatimaye ndiyo anakuwa kikwazo kwa mara nyingine tena. Isabella aliumia sana, alimkata jicho la hatari kijana Kevin, lakini Kevin alionekana hana hata wasiwasi. Hakuwa na wasiwasi wote juu ya binti Isabella, labda kuna mahali. Lakini Kevin alionekana hana hata wasiwasi kwamba Isabella na yeye labda kuna mahali wamewahi kukutana, yani hakuwa hata na wasiwasi wowote ule. Basi Isabella na wenzake wawili, yani Laula pamoja na Peter, walijua sasa hawana tena njia ya kuweza kutoka pale katika kifo kile. Maana yake waliwekwa ndani ya chumba kilichokuwa na kuta imara kweli kweli, kiasi kwamba hakuna hata sehemu moja ambapo palipokuwepo na dirisha, na hawakuweza kabisa kuona hata nje. Yani chumba hakikuwa na sehemu hata ya kupumulia. Yani chumba tuseme ilikuwa kama kibubu kama kibubu, ndio hivyo hivyo kibubu. Kama hujui kibubu ushazoea nini sijui mambo ya benki nini, tukaushia hapo kwenye mambo ya vibubu, tuache watoto wa miaka hiyo wa vibubu, wale wa vibubu mnanipata wanangu. Tuendelee. Basi wakati huo Kevin haraka haraka karudi kwa Rais Clayton ili kuhakikisha kwamba rais anakuwa salama muda wote na nyakati zote. Kwa namna ambavyo Kevin alivyokuwa anaaminika sana na rais huyo, iliwafanya hadi makomando wengine waweze kumchukia kijana Kevin baada ya kuonekana amewahi sana kuaminiwa na Rais Clayton, tena kirahisi sana, huku wenyewe walikuwa wameshasota sana kwenye mazoezi. Kiukweli tunajua tena kwenye mambo ya kazi, sio kila mmoja atapenda utendaji wako. Basi Kwa upande wa kijana Rashidi ambaye ndio jambazi kuu katika kikundi cha kina Isabella kwa wakati huo, bado hali ilikuwa ni tete kwake, kwani bado alikuwa hajapona vizuri, na baada ya kupata tu ukondo wa risasi ndani ya mwili wake, Rashidi alipewa tu huduma ya kuongezewa damu na maji pia. Pindi aliposhtuka kutoka katika usingizi wa muda mrefu kutokana na vile alivyokuwa amezimia, alishangaa kujikuta yupo hospitali na daktari ambaye alikuwa amesimama kwa ajili ya kumpatia huduma ya matibabu. Alipomwona Rashidi kapata fahamu, daktari aliamua kumtorosha Rashidi kutoka ndani ya chumba alichokuwa hadi nje ili kusudi aweze kuondoka. Daktari, kwa nini umenisaidia kirahisi namna hiyo, na ili hali wewe mwenyewe umesema wenzangu walikuteka? Basi daktari yule alimjibu Rashidi kwamba nimeamua kwa sababu bora nyinyi ambao mnapambana na serikali hii ambayo inawaita nyinyi kwamba ni magaidi, mmevamia hapa na mkiwa mnahitaji huduma na si kumdhuru mtu yoyote yule hapa, lakini serikali ilivyokuja hapa baada ya kutoa msaada wao, wamekuja kufanya mauaji hapa, wamemaliza maisha ya watu hapa. Nesi wanne wameshambuliwa kwa risasi na jeshi la serikali kwa macho yangu nikiwa nashuhudia. Sasa kati yenu na serikali, mimi naona serikali ndio magaidi wenyewe. Hivyo nenda zako, kama unaweza endelea na harakati zako na kutakia baraka njema, na nimekuchoma sindano ambayo zitakufanya uwe mwenye nguvu zaidi na itakupotezea maumivu. Aise, alisema daktari yule. Na baada ya Rashidi kupata nafasi hiyo, aliamua kutoka kabisa katika eneo hilo hatari ambapo kulikuwa na wanajeshi wengi sana sana sana. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa hadi sasa. Rashidi anapambana ili kuondoka pale hospitalini. Rashidi akiwa bado anajitahidi kujitetea kuondoka pale, alijikuta na yeye vile vile mambo yanakuwa magumu kwa upande wake. Akiwa peke yake anapambana na jeshi la kutosha sana, tena likiwa na silaha za kutosha. Mwanaume anachoamua kukifanya baada ya kuona mambo yakiwa magumu kwa upande wake, akarudi ndani ya vyumba vya hospitali ile. Kumbe tayari alikuwa ameshasoma mazingira yote ya sehemu ile. Baada ya kurudi ndani ya vyumba vile, alimteka daktari mmoja, kisha akapiga simu ndani ya makao makuu ya kigaidi. Baada ya kutoa taarifa ile akiomba msaada, aliamua sasa kumrejeshia daktari huyo simu yake bila ya kumuumiza wala hakuweza kumfanyia kitu chochote kile. Basi kundi la wanajeshi linazama ndani ili kuweza kumnasa mwanaume. Kitambo alikuwa ameshajirusha ndani ya bahari na kuweza kuogelea kuelekea upande wa pili. Kutokana na hospitali ile kuwepo eneo la bahari, hiyo ikawa msaada mkubwa kwa kijana Rashidi. Wanajeshi kama 9 walijitosa ndani ya bahari ili kuhakikisha kwamba Rashidi anakamatika, ikiwa ni amri ya Rais Clinton. Tena kwa sasa alibadilisha mawazo yake baada ya kumtaka akiwa mzima. Alitoa amri kwamba anahitajika akiwa tayari ameshapoteza maisha. Wanajeshi 9 ambao walikuwa wamezama baharini, haikuchukua hata muda mrefu, wakaibuka wawili wakiwa tayari wamekatwa vichwa vyao, yani hawana vichwa. Wengine kuona hivyo wakawa wanashangaa, hawaelewi ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimekata vichwa vyao. Wakiwa bado wanashangaa pale kilichokuwa kimetokea, wakaona tena wawili hawana vichwa. Jumla ya 4 kati ya 9 walikuwa tayari wameshaondolewa vichwa vyao. Aise, walianza kuwa makina, walichanganyikiwa sana. Kumbe Rashidi alivyozama ndani ya maji hakuondoka, badala yake akawa amejificha chini ya maji. Alikuwa chini ya maji Rashidi. Alikuwa na uwezo kukaa ndani ya maji hata dakika 5 bila ya kuweza kuvuta pumzi. Yani Rashidi alikuwa ni mtu wa mazoezi kweli kweli. Wanajeshi waliozama 9 walijikuta wamebakia wawili. Kuona hivyo wenyewe ilibidi waibuke haraka sana, maana Moto wa Rashidi au kuwa moto wa kitoto, ulikuwa ni moto zaidi ya moto. Ila kabla hawajakaa sawa, mwanaume anaebuka huku akiwa amekamata mashine ya nguvu alianza kuaminia risasi kama zote wanajeshi ambao waliokuwa wamesimama eneo la hospitali hiyo na kando kando ya bahari hiyo. Wakati huo Rashidi anafanya hivyo, kumbe aliamua kutulia kwanza, kwa sababu alijua kabisa kuna msaada utakuwa umeshafika kutokea makao makuu. Kweli bosi wake ambaye alikuwa anamuita rais wao alituma kikosi cha kijasusi kutokea makao makuu wakiwa na silaha nzito kuhakikisha kwamba haraka kabisa Rashidi anapatiwa huduma ya kwanza. Jeshi la serikali linajikuta likizungukwa na kuweka kati na lile kundi la majasusi. Aisee, ilikuwa ni kazi kubwa sana kwao, walijuta sana. Yani lile jeshi la serikali lilijikuta linazidiwa sana. Ndani ya dakika 3 tu hakuna askari yoyote wa jeshi ambaye alikuwa na uwezo wa kupambana tena. Wengi walikufa huku wengine wakiumizwa kweli kweli. Rashidi sasa akawa ameokolewa, hivyo ikabidi kuwachukua wanajeshi 6 ambao bado walikuwa ni wazima, lakini walikuwa wameumizwa vibaya sana. Rais Clinton anapiga simu ili aweze kupata taarifa kwamba tayari Rashidi amekamatwa au bado, lakini anajikuta anapokelewa simu na kijana Rashidi mwenyewe. Habari kiongozi, bila shaka sauti unaitambua vyema kabisa. Nahitaji tufanye mabadilishano. Nina wanajeshi wako 6 katika mikono yangu, lakini ili kuweza kuwapata mimi nahitaji watu wangu 4 ambao wapo katika mikono yako. Kama utashindwa kufanya hivyo, basi nitawamaliza hawa na hii hospitali itabakia kuwa chini yangu. I say, Rais Clinton alichoka sana kusikia habari hiyo. Aliamua kuipiga simu yake chini na kukatika vipande vipande. Kuna kitu gani mheshimiwa? Kevin aliuliza baada ya kumuona Rais Clinton akiwa na hasira kweli kweli. Yule Rashidi ambaye ni gaidi ameshajikomboa na kwa sasa yupo na askari wangu 6. Bila shaka wengine watakuwa tayari wamesha kufa ise. Ameshikilia na hospitali na anataka watu wake ili aachie hospitali hiyo pamoja na askari wangu 6, alisema Rais Clinton na kuonyesha kweli alikuwa amechanganyikiwa sana. Nitume mimi mkuu nikaimalize haya. Kevin alijikuta akiongea kishujaa sana. La, sio rahisi kama unavyowaza. Hebu fikiria, kaweza kupambana na jeshi lote lile, unadhani wewe mwenyewe utamuweza kirahisi? Kumbuka kule msituni vile vile makomando wote walipoteza maisha na ukabakia peke yako. Yule ni gaidi aliyebobea na huyo ndio kiongozi mdogo wa kijasusi. Bado kuna rais wao ambaye hajulikani hadi leo. Yeye ndio anasimamia na kusapoti kundi hili. Tunamtafuta huyo, alisema Rais Clinton. Kwa nini sasa wameamua kutengeneza kundi hilo? Lengo lao unalitambua? Aliuliza kijana Kevin. Kijana, una maswali mengi sana, lakini kwa kifupi ni kwamba wanataka kumaliza maisha yangu, hawana kingine. Kwa sasa nenda kawalete wale mateka wa kijasusi, alafu tukafanya mabadilishano. Chukua vijana wetu na uwapatie watu wao ili kusudi ile hospitali iweze kuwa huru. Wananchi watakuja juu sana kama serikali yangu itashindwa kushughulikia jambo hilo kwa haraka sana. Naomba ufanye hivyo. Umesikia Kevin? Kevin, fanya hivyo, alisema rais yule, na ilibidi Kevin kufanya kama ambavyo alivyokuwa ameelekezwa na Rais Clinton. Lakini wasijue kwamba tayari kati ya 4 wamebakia 3, mmoja tayari alikuwa ameshakufa, yani yule Matias alikuwa ameshapoteza maisha. Sasa kama mmoja ameshakufa ambaye ni Matias, sijui kama Rashidi ataamua kitu gani kama akijua Matias ameshamalizwa maisha yake. Hey, I say, ni moto huo. Basi wakati huo Rais Clinton alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa anampenda sana. Yaani rais huyo alikuwa anampenda sana mwanae huyo wa kike, na mtoto huyo cha kushangaza naye alikuwa anampenda sana kijana Kevin. Tangu alipomwona Kevin kwa mara ya kwanza alikuwa ameshampenda sana na tayari alikuwa ameshapata namba ya kijana Kevin. Wakati alipokuwa chuo aliamua kumtafuta Kevin kwa mara ya kwanza akiwa na lengo la kumtaka aweze kumchukua na gari kumfuata chuo. Ingawa alikuwa na dereva wake na walinzi wake, lakini siku hiyo aliamua kumtaka Kevin ndiyo aweze kumchukua kule chuoni. Kevin akiwa anatekeleza jukumu ambalo alilokuwa amepewa na Rais Clinton, simu yake ikawa naita, lakini alipotizama aligundua kwamba namba ambayo ilikuwa inapiga ilikuwa ni namba ngeni. Aliamua kwanza kukata simu ile ili aweze kuendelea na jukumu lake ambalo alilokuwa amepewa na rais huyo. Kevin anafika ndani ya chumba ambacho Isabella na wenzake walikuwa wamefungwa pale. Akafungua mlango, kisha akakutana na Isabella macho kwa macho, tena akiwa peke yake. Kwa nini uko hapa? Inamaanisha kwamba kambini ulikuwepo kwa misheni maalum? Isabella aliamua kumuuliza Kevin swali hilo ambalo lilipelekea Laura Peter kushangaa sana. Lakini hata Kevin kama Kevin alishangaa sana swali la binti Isabella. Wewe unanifahamu mimi? Kevin aliulizwa hivyo. Yaani kwa kifupi, kama tunakumbuka katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita, Kevin baada ya kuweza kupambana na lile kundi la magaidi, alivyorusha lile bomu na kulipuka, Kevin alivyokuja kupona aliweza kupoteza kumbukumbu zote za nyuma. Hakumkumbuka mtu yoyote, hakumkumbuka Isabella, hakumkumbuka Diana, hakukumbuka kitu chochote cha nyuma zaidi ya kukumbuka ile vita ambayo aliyokuwa amepambana pale. Kwa hiyo hata alipokuwa anamuona Isabella hapo, yeye hakuweza kumtambua, na ndio maana akawa anamuuliza kwamba unanifahamu mimi? Ya mambo ndio hayo sasa. Bas Kevin aliuliza hivyo, na kabla hata hajapewa majibu yoyote na Isabella, aliwafunga minyororo maalum kwa pamoja, kisha akawatua ili aweze kuwapeleka kwa Rais Clinton. Kevin alionekana kabisa hataki hata kuzungumza na Isabella, ni kama mfahamu hivi, yani kama amfahamu kabisa. Hadi binti Isabella akawa na shangaa zaidi. Mbona watatu? Mwingine yupo wapi? Rais Clinton alihoji baada ya kuona wale magaidi wakiwa watatu, na yeye alikuwa anajua kwamba wapo wanne. Hehe. Nini ambacho kitaendelea hapo? Magaidi wapo watatu badala ya wanne. Sasa Rashidi atakubali kufanya makabidhiano? Basi moto ndo hivyo unaendelea. Kevin tunamuona kama hivyo amemsahau kabisa binti Isabella, na Isabella naye ndio anamshangaa Kevin. Wakina Laura, Peter nao wanamshangaa Kevin. Je, Kevin asili yake kabisa ni wapi? Je, Isabella asili yake kabisa ni wapi? Kwa nini kundi hilo linafanya mambo ya ugaidi? Basi ili kuweza kujua mambo yote yanayoendelea katika simulizi, basi ungana nami katika Kipande ambacho kinachofuata, yani kipande cha 7, ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii. Usisahau kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Elias Mziwanda. Unaweza kumpata kwa nambari 0654 73 17 42, na sauti ambayo uliokuwa unasikiliza hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas, 0716 61 62 79. Nipigie simu, chatting, sawa, wewe tu tunaweza kuwasiliana. Niseme asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipande hiki cha 6. Tukutane tena kwenye kipande cha 7. Bye bye na siku njema.